Sisi kama wanahabari tumefanya kazi na mawaziri wengi kwa nyakati tofauti. Hatujawahi kuwaza kumpa tuzo waziri yeyote tuliyefanya naye kazi, zaidi ya kwamba baadhi tuliishia kuwafungia habari zao zichapishwe katika vyombo vyetu vya habari kutokana na utendaji wao dhidi ya vyombo vya habari, kwani badala ya kuwa walezi wa taaluma waligeuka washindani wa taaluma. Hata hivyo, hali imekuwa tofauti kwako. Kwa vipindi vyote viwili ulivyoongoza wizara yenye dhamana na masuala ya habari, umejihusisha kikamilifu na vyombo vya habari. Umeshiriki mikutano yetu, mijadala, makongamano, uchunguzi kwa wavamizi wa vyombo vya habari, na wakati mwingine, nirudie hapo, uchunguzi kwa wavamizi wa vyombo vya habari, na wakati mwingine mikutano ya ana kwa ana na viongozi wetu wa wahariri au waandishi mmoja mmoja. Tuiye radhi ilipotokea tukatafsiriwa kuwa hatukutambua mchango wako kwa njia moja au nyingine, lakini kwa vyovyote vile iwavyo, wewe umekuwa waziri bora wa habari nchini, haijapata kutokea.
Tarajia nyinyi wahariri mtusaidie kuongoza taaluma hii kwa kuwa nyinyi mnafanya kazi na vyombo vya habari. Jamii kidogo ina malalamiko kuwa mitandao ya kijamii ina mambo yasiyoendana na maadili ya jamii yetu. Sasa tumekubaliana kuwa hii mitandao ya kijamii ni vyombo vya habari, sababu navyo vinapasha habari. Hivyo mtusaidie kuwarithisha ujuzi hawa vijana wanaoendesha mitandao ya kijamii, watusaidie kuchapisha habari zenye mashiko na zinazozingatia maadili, weledi na taaluma ya uandishi wa habari kama ambavyo nyinyi mnafanya. Niwapongeze kwa kazi nzuri na kubwa inayofanywa na vyombo vya habari Tanzania. Kazi ninayoiona inajenga taifa moja, taifa lenye mshikamano, upendo, utulivu na amani. Ukiangalia taifa letu linakokwenda, ukiangalia umoja uliopo, ukiangalia mshikamano uliopo, ukiangalia upendo unaorudi kwa kasi, ukiangalia heshima, watu wanaoendelea kuheshimiana, jitihada mbalimbali za kulijenga taifa letu, huwezi kupuuza mchango wa wanahabari katika hili. Mchango wao ni mkubwa sana. Na mimi hapa kwa niaba ya serikali naomba niwashukuru sana. Serikali iko pamoja na vyombo vya habari na Watanzania wote kwa ujumla. Nia na lengo la msingi ni kuona wananchi wetu wanapiga hatua kubwa katika maendeleo. Watu wetu uchumi wao ukue, amani itamalaki na wapate haki zao za msingi. Naamini vyombo vya habari vinaweza kufanya kazi hii ya kuunganisha taifa letu kama ambavyo vimefanya kwa muda wote, na kwa kweli mmefanya kwa ufanisi mkubwa.